Wapenzi watazamaji, tunawasalimia.
Assalamu alaikum Tanzania, ulimwengu wote wa soka Afrika Mashariki kwa upekee kabisa.
Karibu tuangalie matukio ya mechi waliocheza.
Yanga mabingwa watetezi dhidi ya wazee wa mpigo na mwendo Mashujaa FC kutoka kule Kigoma.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Yao anaikata ndani kule, bado Mzize amepaisha,
Twende kwenye tukio la pili.
anaweka sweet pass kumtafuta Pacome Zouzoua, weka Dube.
Anafunga goli la kwanza Prince Dube.
KMC inafurahi, wananchi wanafurahi.
Namna hiyo, Pacome pasi nzuri.
Anamwekea mwana mfalme, anachinja na upanga, kisu kile cha Buchan. Tazama golikipa Patrick Mtala amepotea maboya.
Huyu aliyefunga goli anaitwa.
Prince Mpumelelo Dube anamalizia cross bomba sana ya Zizu wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua
Twende kwenye tukio la tatu.
anagusa, wanaachia, wanakwenda kwa Mashujaa, inaminwa ndani sasa kule, nafasi nyingine tena. Oh!
Mpira unakwenda nje.
Kama ulikuwa unajiuliza gusa achia twende kwa ya German machine ipi, ndio hii hapa sasa.
Namna hiyo, twende kwenye tukio la nne.
Weka pasi moja matata kwa kweli kumtafuta Pacome Zouzoua, anaiweka ndani kule, bado ni hatari.
Anafunga tena goli la pili, wanachokifanya Yanga.
Gusa achia twende kwao,
Namna hiyo, hawa Yanga.
wanachinja kibabe mno. Ni Prince Dube
Anafunga goli la pili Prince Dube.
kama alifungwa, amefunguliwa ndani ya KMC Stadium Dar es Salaam.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Gusa achia twende kwao, Pacome kagusa kaachia, wakaenda kwao.
Halafu Prince Dube.
Anagonga kichwa cha kubembeleza kama kumbembeleza mtoto alale. Lala baby, lala mwanangu, lala. Ema.
Twende kwenye tukio la tano.
Romi penyeza pasi nzuri, nafasi kwa Mashujaa.
Twende katika tukio la sita.
Dube anaitafuta nafasi ya kufunga bao lingine. Prince Dube, mama we,
Tazama ilivyokuwa.
Dube alificha nyeupe, nyeupe ikafichwa, haionekani. Dube akasukuma mpira ule,
Mpira umekwenda nje. Twende kwenye tukio la saba.
jaribu kuweka ndani kule, chuma imekaa, mapigo na mwendo, mwendo umeenda kambani, bonge la bao.
Wanafunga goli Mashujaa.
Mashujaa ni mashujaa kweli, hao huko nje wanapiga mwendo wa kijeshi sasa kushangilia.
Tazama ilivyokuwa.
Iliwekwa kwenye nafasi, ni David Urumi yule ametandika mkwaju wa chini kwelikweli, unamkuta Khomeini Abubakar.
Namna hiyo.
Angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kugusa nyavu?
Tukio la nane.
Mzize, Mzize anaificha Pacome Zouzoua,
Twende kwenye tukio la tisa.
Kibwana anaweka cross ndani, Dube!
Usimkatie mtu tamaa.
Prince Dube anafunga hat-trick ya kwanza ya NBC Premier League.
Namna hiyo, hapa ndo unaamini maana ya
Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kibwana kaachia mali. Please.
walimsema vibaya Prince Dube, lakini
Anafunga hat-trick ya kwanza katika NBC Premier League.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la 10.
Idrisa Mohamed Khomeini, Idrisa Mohamed
Anawafunga Yanga goli la pili.
Khomeini anajilaumu kweli kweli, haelewi nini kimempata Khomeini Abubakar.
Yanga 3 Mashujaa 2.
Mbali kabisa, Khomeini ni kama alikuwa amelala hivi. Idrisa Mohamed Istanbuli,
Anafunga goli, tazama ilivyokuwa.
Khomeini mpira umepita pale pale alipo. What a strike kutoka kwa Idris.
Twende kwenye tukio la 11.
Ukiweka ndani katika nafasi ile, Dube anamwekea Stephane Aziz Ki.
Tukio la 12.
Stephane Aziz Ki, Master Key.
Kona. Twende kwenye tukio la 13.
Aziz Ki anamwekea sasa Prince Mpumelelo. Dube!
Na dakika 90 zimekwisha.
Yanga amechukua alama zote tatu. Mashujaa wanapoteza alama zote tatu licha ya ushindani mzuri.
Mwalimu, hebu muulize huyo mwanafunzi Mashujaa matokeo ni ngapi ngapi?
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa tatu tatu.